Tunawatakia kila laheri, na viongozi wa dini wamewaombea sana, jana makanisani, juzi makanisani, siku ya Ijumaa msikitini. Sisi sote tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu muweze kufaulu wote, wanafunzi wangu wa shule zote za wilaya hii ya Longido. Mnaofanya mtihani ziko shule 63 na nyinyi mkiwepo shule ya msingi Kimokoa. Shule zote zikiwepo za serikali karibu 59, lakini zikiwepo pia na za binafsi. Wote sisi tuko pamoja, mitaala ni aina moja, inasimamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye waziri anayesimamia Profesa Adolf Mkenda. Wote sisi tunawatakia Mungu wa mbinguni aendelee kuwatia shime, kuwaondolea maradhi, kuwawekea kumbukumbu vizuri yale yote mliosoma, basi mtakapofika kwenye mtihani muweze kuyakumbuka na mfanye mtihani kwa utulivu, yale ambayo mmefundishwa vizuri, na pasiwepo udanganyifu wa aina yoyote.
Nina imani kabisa kwamba tulivyokuwa tunafanya ufuatiliaji wa namna gani walimu wetu wanavyowafundisha, kwa tunakuta wanajituma kabisa, madarasa yote yalikuwa na walimu, na imani kabisa kwamba walimu wetu wamewaandaa vizuri, na wakati mtihani utakapofika siku ya Jumatano na Alhamisi, niwaombe sana tutulie, nanaelewa, tutulie tuweze kujibu maswali yote kulingana na walimu wetu walivyotufundisha, ili wote tuweze kufaulu.
Mbele yako ni wanafunzi 48 ambao wavulana ni 24 na wasichana ni 24 kwa 48. Hao ndio wanafunzi waliosajiliwa kufanya mtihani wa darasa la saba. Pamoja na changamoto mbalimbali za mila, kutahiriwa na nini, lakini namshukuru Mungu wanafunzi wote wapo waliosajiliwa na wamejiandaa rasmi kwa ajili ya kufanya mtihani ya darasa la saba kesho kutwa. Jana tulikuwa na sala maalum kwa ajili ya wao kanisani, wakatoa sadaka yao kwa Mungu kwa ajili ya kujiombea na kuwaombea ili waweze kufanya vizuri zaidi. Wamefanya majaribio ya kutosha. Kila wiki tulikuwa na jaribio na tunasaisha, tunatoa na alama na kila kitu, na mpaka juzi ndio tumesimamisha mazoezi kwa ajili ya kuandaa rasmi kufanya mtihani wa darasa la saba.
Tunashukuru sana kwa kutembelea na tunaahidi kwamba tumejiandaa vizuri kwa mtihani, kwamba tutafaulu na tutaenda kidato cha kwanza mwakani.
Mwenyezi Mungu awaonyeshe yale yote ambayo mmesoma vizuri, awakumbushe. Mwenyezi Mungu awaondolee maradhi. Mwenyezi Mungu afanye muwe na afya timamu, ili mtapokuja kwenye mtihani sasa myakumbuke yale ambayo mmesoma kwa miaka yote mlivyokuwa shuleni, lakini pia yale maelekezo ya Wizara ya Elimu kwenye mitihani myasimamie, muwe na utulivu, muendelee kuwa na amani ili mfanye mitihani yenu vizuri, kwa sababu tunawategemea muende kidato cha kwanza. Sasa sisi sote tunaungana na nyinyi wanangu, shule ya msingi Buguruni, iko shule ya msingi Namanga hapa, shule ya msingi Kimokoa, shule ya msingi Sinya, shule ya msingi Kamwanga, shule ya msingi Ilkaswa, iko pia Tingatinga shule ya msingi, tunaenda Ngereani shule ya msingi, kuna Engikareti shule za msingi ziko pale, lakini Kitumbeine shule ya msingi, ukienda Nondoto shule ya msingi, alafu unakwenda Gilailumbwa, Gilaimelugwa, unakwenda Matale, unakwenda pia hapo Mundarara, ukienda pia Engaranaibo. Shule zetu zote ziko 63. Tunawaombea wanafunzi wote mfanye vizuri katika wilaya yetu ya Longido, muwe miongoni mwa shule zinazofanya vizuri. Lakini tunawataka nyinyi wote mlioanza la kwanza, mmefika la saba leo, mmalize wote kwa pamoja, mfaulu wote, wa kike kwa wa kiume. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki sana.